This is BMTV online channel.
Mimi naitwa Dan Kaboma, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuhimiza kwa sababu nafikiri ni jambo la umuhimu pia zaidi. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview na ni moja exclusive pia kubwa, tunaendelea pia kukusogezea pia karibu. Tupo na aliyekuwa mgombea pia wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ADC, Queen Sendiga, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia leo tuyazungumze, na of course tumepata shida leo mpaka tumefanikiwa pia kumpata kwenye hii exclusive. Sijajua tatizo ni nini, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu la kwetu nafikiri pia atakuwa limefanikiwa. Faki, kwanza Faki, mambo vipi?
Poa za leo.
Alhamdulillah, unaendeleaje?
Mimi nashukuru, nimefurahi sana kupata kuzungumza na mgombea wa urais mama pekee ambaye amepeperusha bendera ya 2020.
Nafikiri pia ulinipata shida kidogo, hatukufanikiwa kumpata kwa muda muafaka pia. Kwa hiyo naamini pia leo atafunguka mambo mengi pia, na Watanzania pia wanatamani pia kumsikia pia. Mheshimiwa Queen, kwanza unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui nyie.
Tumefurahi pia kukuona.
Na mimi nimefurahi kuwaona tena.
Lakini pia uchaguzi umekwisha pia sasa hivi. Watanzania wana maswali mengi ambayo walikuwa wanajiuliza. Lakini moja ya maswali ambayo walikuwa wanajiuliza kwa sasa hivi, uchaguzi umekwisha, nini kinachofuata pia kwa Queen? Anafanya nini kupitia masuala haya ya kisiasa? Watu walikuona, watu walikuwa wamekuona kwa asilimia kubwa kupitia kwenye uchaguzi, wengine walikuwa hawakufahamu, lakini kupitia swala la uchaguzi ghafla akamwona mtu anaitwa Queen na anakuja kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini kinafuata kwako sasa hivi uchaguzi umekwisha?
Mimi kabla sijaingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ni kiongozi wa chama.
Naam.
Mimi ni naibu katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo uchaguzi umemalizika, narudi kwenye harakati zangu za kuhakikisha kwamba tunajenga chama, kwa sababu katika kipindi hiki cha kampeni cha miezi miwili unaona chama cha ADC ambavyo kimekuwa sana na kimesikika. Sasa hivi huwezi kumuuliza mtu, yani mtu hawezi kukuuliza ADC ni nini, hawezi kuuliza. Ukimwambia ADC anakuambia acha wewe dada naye suka nywele za kwenda nyuma. Kwa hiyo ni chama tayari kimeshafahamika na tunaamini kwamba Watanzania wengi wamekisikia na wengi wanakitamani, haswa kutokana na sera za chama, lakini pia wameshaona kwamba ni chama ambacho kina misimamo ya ujenzi wa maendeleo shirikishi kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nakwenda kwenye kujenga chama sasa. Narudi tena mikoani kushukuru wananchi kwa kutupokea, kutupigia kura, kunipigia kura, kunipokea, lakini tunakwenda kwenye kujenga tena chama sasa, kuongeza wanachama, kufungua matawi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado shughuli zangu zitaendelea, lakini nje ya chama mimi ni mfanyabiashara na mwana mjasiriamali, lakini pia nafanya harakati za maendeleo ya kiuchumi ya mwanamke na mtoto wa kike. Kwa hiyo hizo shughuli zangu zote zitaendelea, lakini sasa uzuri zaidi ni kwamba sasa hivi zitaendelea kwa upana mkubwa, kwa sababu nimemaliza hichi kinyang'anyiro kikubwa sana. Kwa hiyo nimepata pia vitu vingi, nimejifunza vitu vingi, nimeona fursa nyingi sana ambazo wakina mama labda kwa namna nyingine tunashindwa kuzitumia vizuri, tuweze kuvuka vikwazo vya kuweza kufika kwenye eneo la uongozi, lakini uchumi na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo sasa narudi kule kwa ajili ya kufanya kazi big time. Kwa hiyo muda sio mrefu nitaanza kuwaita niwaambie Icon njoni, twendeni huku sasa tuna jambo, twendeni huku tuna jambo, lakini kimsingi nitakuwa niko busy nafikiri kuliko vipindi vyovyote vile.
Umekuwa ni mwanamke wa pekee sana kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais, mwanamke wa pekee ambao umejitoa, yani ni ngumu sana kwa Tanzania yetu, lakini pia kwa especially kwa wanawake kujiona kwamba wanaweza kufanya kitu fulani, lakini wewe kwa ghafla tu umeweza pia kujitoa. Watu walikuwa wanadhani kwamba nyakati wewe umeweza pia kujitoa, labda walikuwa wanafikiria labda ungekuja kwa kusema kwamba nataka kugombea ubunge, nataka kugombea udiwani, kwa sababu hawakuwahi kukufahamu huenda hivyo, lakini ghafla tu binvu watu wamekuja kushangaa, yani tayari unataka kugombea urais wa Tanzania. Unadhani sasa kujitoa kwako kutaka kugombea urais wa Tanzania, hali kama hii itaamsha hali fulani kwa wanawake sasa na wao kutaka hizo nafasi kubwa kwenye serikali yetu, lakini kwenye Tanzania yetu kwa ujumla?
Na tayari imeshaamsha. Najua sasa hivi vuguvugu la wanawake, vuguvugu la mama wa Kitanzania kwenye kupambania sio tu uongozi wa kwenye vyama, lakini pia hata uongozi katika sehemu tofauti tofauti umeongezeka kutoka pale awali ambako tulikuwa. Na unaona sasa pia Nimeweza pia kutengeneza platform kubwa zaidi ya kufahamika na wakina mama wengi na taasisi nyingi, na wengi kumbe wanaona kwamba wana jambo kubwa sana la kujifunza kutoka kwangu, mbali ya kwamba wamejifunza mengi sana kutoka kwangu. Kwa hiyo nina uhakika na nina imani kwamba katika miaka hii mitano ya mbele inayokuja, kabla tujafika 2030 ambao tuna nani jambo letu lile la kinani Beijing, wakina mama watakuwa wengi zaidi ambao wameshasimama kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, lakini pia wameshafanya mambo makubwa, kwa sababu swala sio tu mama kusimama kuwa kiongozi. Swala pia ni mama kuonyesha uthubutu wa jambo, utofauti wa jambo, utendaji wa jambo katika mapana zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa inatarajiwa. Kwa hiyo imeongeza chachu na imeongeza msukumo mkubwa, na mimi nataka niendelee kupenyeza zaidi huu moto wa chachu kwa wakina mama wengi maeneo mbalimbali, mikoani, vijijini na kote ambako nimeshapita.
Faki, tupo na mama wa taifa mwenyewe anajiita pia hivyo, na nilimsikia pia siku ambayo Mheshimiwa Rais anapewa cheti chake kile cha ushindi, alipewa nafasi pia ya kuzungumza katika nafasi ambazo aweza pia kuzungumza na akataja kwamba yeye ni mama wa taifa pia. Nafikiri pia una jambo pia la kuweza kuzungumza naye.
Hakika ni kweli na imesound sana hii mama wa taifa na imempatia umaarufu. Mimi nikupongeze kwa kutumia vizuri karata.
Amen.
Lakini kabla tujaendelea Dan, ni vyema tukapata kujua hii kitu kikubwa sana mezani. Wewe huogopi? Wewe huogopi? Hebu tupate kujua kwanza angalau kwa nani hii tuzo umeipata wapi na umeipata kwa activity gani?
Hii tuzo kama unavyoona hapa mbele kwanza inavyosoma 25 anniversary of Beijing, congratulations Queen Sendiga. In this 25 years of Beijing, you presented Tanzanian women in politics. Hii tuzo nimepata juzi tarehe 19 Kempinski, ambako taasisi ya Purple Planet kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa harakati za maendeleo ya mwanamke wa Kitanzania waliandaa event kubwa kwa ajili ya kucelebrate miaka 25 tangu azimio la Beijing kupitishwa. Lakini katika uandaaji wao wakajaribu kuangalia na kumulika kwenye maeneo tofauti tofauti, yani kwenye categories tofauti tofauti ambazo walihisi kwamba wanaweza kupata wakina mama ambao wamefanya utofauti katika kipindi hiki cha miaka 25. Lakini bahati nzuri sana katika safari hii wamemulika pia kwenye kipengele cha siasa ambacho hakikuwahi pia kumulikwa, lakini wakaona kwamba katika kipengele cha siasa kwenye miaka 25 ya Beijing, Queen Sendiga amefanya utofauti wa kusimama na kupresenti mwanamke wa Kitanzania kwenye siasa. Kwa hiyo kwa bahati tu nimekaa hapo ukumbini, kumbe nilikuwa naenda kupewa tuzo. Kwa sikuwa nimejikoki sana. Sasa nikamwambia Hilda rafiki yangu, ungeniambia ili nije nimejipigilia kwamba naenda kupokea tuzo. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni tuzo ya heshima sana, kwa sababu pia iliandamana na maelezo mazuri, iliandamana na pongezi kubwa sana kutoka kwa wakina mama wetu ambao wamekuwa mbele katika kupigania harakati za mwanamke kwa miaka 25, Mama Mongella, Mama Anna Makinda. Na ukumbi ulikuwa umejaa kina mama wengi na walifurahi sana kuniona kwanza. Pia nikajua kumbe hata wakina mama wanaofanya harakati wako. Kwa maana hiyo sasa tunaona kwamba kumbe harakati za mwanamke katika kukamata nafasi za uongozi hazimaanishi yuko sehemu gani, yupo kwenye chama gani, zinachomaanisha ni mwanamke amefanya kile ambacho jamii wameguswa nacho, amefanya katika utofauti. Je, watu wamependa? Kwa hiyo je, huyu anaweza kuonekana kwamba ni mama wa Kitanzania ambaye anayetakikana? Umemaliza. Kwa hiyo kwangu mimi hii imekuwa ni tuzo ya heshima sana, na najaribu kuwaza, hata asubuhi nilikuwa naongea na wadau wengine nawaambia najaribu kuwaza nitawapata wapi hawa wakina mama wa Kitanzania ili tuweze kusherehekea hii tuzo kwa pamoja, kwa sababu hii tuzo nimepewa Queen, lakini nimepewa Queen kwa kupresent wanawake wa Kitanzania. Kwa hiyo kimsingi hii tuzo sio ya Queen, hii tuzo ni ya wanawake wa Kitanzania ambao kwa pamoja, kwa nguvu zetu pamoja tumefika hapa. Hii pia ni ishara kubwa sana katika ukuaji wa hali ya usawa wa kijinsia katika nchi yetu. Kwamba kumbe sasa sio tu kwamba wakina mama wanakuwa kwenye uchumi, lakini kumbe hata kwenye nafasi za uongozi wakina mama inawezekana kwenye siasa tukaja tukawa tumefika mbali sana. Dalili zenyewe ndio hizi hapa. Kwa hiyo hii tuzo kwangu mimi ni tuzo bora sana, ni tuzo ya heshima, tuzo ya heshima kwa kina mama wote wa Kitanzania.
Lakini pia ni tuzo ya heshima kwa kina baba wa Kitanzania, kwa sababu kimsingi hakuna mwanamke bila mwanamume.
Ni kweli. Moja ya vitu ambavyo navijiuliza, uchaguzi wa 2020 ulikuwa ni mwanamke wa pekee sana kutokea upinzani, lakini pia kwenye vyama vyote kwa ujumla vya siasa, ambaye ulisimama kwa ajili ya kugombea nafasi kubwa katika nchi yetu. Nikawa nawaza kwa nini wapinzani, Queen ametokea kwenye upinzani, kwa nini wapinzani hawajaona ili swala la kuweza kuungana kwao kwa umoja wao, alafu akamsimamisha na kumsogeza Queen mbele ili awawakilishe wao, kwa sababu ni mwanamke na mwanamke ana nguvu yake pia, na tumeiona nguvu yako mpaka leo umeweza pia kupewa tuzo. Hukudhani kwamba ulikuwa na nafasi ya kuweza kuwaomba wale wapinzani wenzenu mkashirikiana, then wewe akakutanguliza mbele kama mama?
Unajua kila chama cha siasa kinapokwenda kuomba usajili wa kudumu wanakuwa na lengo la kushika dola. Kila chama. Lakini kila chama kinakuwa kina mbinu zake ambazo wameziainisha katika katiba zao, labda katika ilani, katika kanuni zao, kwamba watakwenda kushikaje hiyo dola. Kwa hiyo mara zingine kuungana kwa pala pamoja kwa ajili ya kuweka sehemu moja nguvu pia huwa ni process ambayo inahitaji makubaliano kwamba wewe kile ambacho unaamini na wewe ambacho unaamini, kwanza wewe kiache cha kwako unachoamini, wewe acha chako unachoamini, tuamini jambo hili hapa. Alafu sasa ndio tuweze kuungana kwa pamoja. Maana ya muungano ndio huo unajua. Kwa hiyo lazima kwanza uache chako unachoamini. Na mimi kwa hiyo nafikiri katika hii kipindi labda vyama havikuwa tayari kuungana kwa pamoja katika kuacha ambavyo wanaamini na kuweka imani moja kwa ajili ya kusonga mbele, labda hapo baadaye. Labda baadaye, lakini pia kwangu mimi haikuwa kikwazo kwa sababu lengo la chama changu ilikuwa ni kushika dola bila kumtegemea chama chochote kile kingine, na ndicho kitu ambacho tumefanya. Lakini pakitokea swala la kuungana labda hapo kwenye chaguzi ambazo zinakuja na ikaonekana kwamba inaweza kuleta tija katika pande zote ambazo zinaungana, labda tutaweza kufikiria kufanya hivyo.
Mi nataka turudi kwenye hizi mbio za urais 2020. Si lele mama, si mbio za kitoto. Tunataka tuambie yeye alipata changamoto gani na kitu gani kilimfanya kiwe kigumu sana katika mbio zake za kugombea kupita katika takriban mikoa yote 32. Tuambie hapo.
Mimi changamoto niliyopata kubwa sana ni changamoto ya kifedha tu. Uwezo mkubwa wa kifedha wa kuweza kunifanya nizunguke mikoa yote ya Tanzania bara, vijiji vyote, kata zote na majimbo yote kama nilivyokuwa nimeplani pale awali. Lakini nje ya changamoto ya kifedha sikupata changamoto nyingine, kwa sababu maeneo ambayo nilifanikiwa kufika wananchi niliwakuta, na lengo ilikuwa niwakute, niwape ilani yangu, niwape sera zangu, niwaombe kura. Kwa hiyo niliwakuta na vyote hivyo nilivifanya katika hali ambayo ilitakikana. Ni changamoto ya kifedha peke yake.
Umesema chama matokeo ya kampeni zimefanya chama kimekuwa sana.
Kimekuwa.
Kwa asilimia ngapi kimekuwa unapoona?
Bado hatujafanya tathmini kwa asilimia ngapi hivi, niko njiani kwa ajili ya kwenda kufanya vikao vya kuweka kwa pamoja tathmini na viongozi wetu wa vyama kwamba kutoka pale tulipokuwa mpaka sasa hivi chama kimefikia wapi, ndio tunataka tufanye kipi na kipi ili chama kiweze kwenda mbele. Lakini katika hali ya kawaida nikiangalia tu hivi, ADC imekuwa sana.
Matokeo ya uchaguzi umeyapokeaje?
Matokeo ya uchaguzi mimi nimeyapokea kama ambavyo mmeona na ambavyo mmesikia, kwa sababu hii ilikuwa ni kipindi cha ushindani, wagombea 15, lakini kiuhalisia ni kwamba Tanzania tunahitaji kupata rais mmoja. Lengo langu wakati naanza kuingia kwenye kinyang'anyiro ilikuwa ni kushinda, kupata kura za kutosha ili niweze kuongoza nchi hii. Lakini unapoingia kwenye shindano lolote, kwa mtu mwenye akili zake timamu, lazima uwe una plan A na plan B. Ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kwamba mimi naingia kwenye huu mtanange, lengo langu ni kushinda. Nikishinda nitafanya hiki hapa, lakini kama nisikoshinda hiki, basi pia nitafanya hiki hapa. Kwa hiyo lengo langu la kwanza ilikuwa ni kushiriki, ambalo nimefanikiwa 100%. Lengo langu la pili lilikuwa ni kushinda. Sikufanikiwa kwa 100% kushinda, lakini nimeshinda katika malengo ambayo nilikuwa nimepanga niyafanye. Kwa ni kura hazikutosha, lakini vingine vyote vilifanyaje? Vilitoshea. Kwa hiyo kwangu mimi naona kama niko sawa, nilishiriki vizuri, chaguzi imeisha, matokeo nimeyapokea sawa sawa. Aliyeshinda ameshinda na iko wazi kwamba ameshinda. Jukumu langu ni nini? Jukumu langu ni kuendelea kuongeza spidi katika barabara ambayo nilikuwa nimesimama, lakini pia kumpa support ya aliyeshinda, kama ambavyo ni kawaida katika michezo mingine yote watu wanafanya, mashindano yote watu wanafanya. Anayeshinda anaendelea kuwa mshindi, lakini ili aweze kushinda sasa katika ushindi wa nchi, urais, rais anakwenda kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi kwa ajili ya maendeleo, na hawezi kufanya peke yake, lazima afanye kwa kushirikiana. Anashirikiana na nani? Wadau wa kwanza ni sisi ambao tulishirikiana naye kwenye kinyang'anyiro. Wadau wa pili wananchi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kushirikiana na viongozi, sio tu rais, viongozi wote Wote kuanzia madiwani waliopita kwenye kata, wabunge waliopita kwenye majimbo, ndio kazi yetu. Baraza lililochaguliwa juzi, mawaziri, ndio kazi yetu kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kushirikiana ili kumpatia aliyeshinda juu kabisa nguvu zaidi na ari ya kuweza kutuongoza tuweze kufika pale ambako tunataka. Chaguzi zinakuja tena zingine, huu mmoja umeisha, maanake tunaanza kujiandaa na chaguzi zingine. Kwa hiyo chaguzi kadri zinavyokuja tutakwenda tunafanya tena hivyo, lakini utaratibu wa kupeana pongezi na kupeana muda wa aliyeshinda kufanya kazi na kutekeleza kile ambacho kinatakiwa, nafikiri ni utaratibu wa busara.
Mheshimiwa Queen, nchi yetu ina vyama vingi vya siasa na mfumo huu umeanza tangu mwaka 92. Nataka nifahamu kwa kabla ya uchaguzi huu kuna baadhi ya vyama na kuna baadhi ya wanasiasa faki huwa wana sio vidharau baadhi ya vyama vingine vya siasa, na kuna kauli ambazo wengine huwa wanazungumza, wengine wanaambia hao ni CCM tu, hao wametumwa tu. Unaona, nataka wewe uambie Watanzania wanakuangalia pia sasa hivi, uambie baadhi ya watu wanaodhani kuwa wewe ulikuwa kwenye mkakati wa CCM kugawa kula za upinzani, kwa sababu tumeona baada ya uchaguzi kuisha, baadhi ya vyama vile vikubwa vya upinzani wengi waliclash, wameukataa uchaguzi huu, wanauita haramu kwao, wanatoa sababu zile ambazo wao wameziona. Nyinyi kwenu mlikubali huo uchaguzi, mlikubali kwamba zile kula ambazo zilizopigwa kwenu ni sawa na mmekubali aliyeshinda ameshinda. Nataka sasa uzungumzie na wananchi ambao wao wanadhani kwamba nyinyi ni watu ambao mpo kwenye mikakati yenu fulani kwa ajili ya kujinufaisha, kwa ajili ya maslahi yenu nyinyi kama nyinyi.
Umesema tuna vyama vingi. Unafahamu maana kuwa na vyama vingi ni kuwa na mitazamo tofauti katika siasa. Siasa ni hiyo hiyo, lakini kila chama kinapewa uhuru na uwezo wa kuangalia katika engo ambayo wao wanataka. Kwa hiyo kama hauko ndani ya ADC ni vigumu kuona ambacho ADC tumekiona katika uchaguzi huu. Kwa kila chama kina hiari ya kuona katika engo zake. Kwa hiyo sisi katika engo ya ADC tumeona kwamba tulichokifanya ni sawa sawa, uchaguzi umeisha, tunataka kwenda kujenga nchi. Tumeshaona hivyo. Kwa wengine ambao wanaona kwamba ADC ni chama kwa sababu ya kwenda kugawa kura, wameamua wao kuona. Sasa mimi siwezi kuwazuia kwa sababu wana uhuru wa kuona kutoka kwenye engo ambao wao ndio wanaitaka. Kwa hiyo kwenye engo yao wao na kwa akili zao wameona hivyo, huwezi kuwazuia. Ndio maana ya kutofautiana kwenye fikra hizi za vyama. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru wa kuwaza na kuwaza, lakini mimi naomba nikwambie kwamba ADC ni chama ambacho kina nia na malengo ya dhati ya kushika dola ya Tanzania. Tuna nia na malengo ya dhati ya kumkomboa Mtanzania. Tofauti yetu sisi labda na vyama vingine pia, sasa nataka nikwambie, sisi tunataka kushika dola katika nchi ambayo ilishapata uhuru mwaka 61, katika nchi ambayo ilishaanza kupiga hatua za kimaendeleo na kiuchumi, katika nchi ambayo ina Watanzania wachapakazi, katika nchi ambayo ina amani. Kwa hiyo sisi tunataka tuchukue nchi ikiwa pale ili tuweze kuipigisha spidi zaidi ya maendeleo ambayo sisi tunaona kwamba tunaweza tukaifanya ADC. Vyama vingine vinapambana katika nchi hii as if Tanzania haijawahi kupata uhuru. Kwa hiyo wanataka kumtoa kaburu katika nchi hii, wao ndio wachukue. Utadhani kwamba wakishachukua leo watakuja na bulldozer wavunje kila kitu kilichotengenezeka waanze kutengeneza nchi upya. Sisi tunataka nchi hii ili tuweze kusaidiana na wananchi kuongeza spidi ya maendeleo na mabadiliko ya kiuchumi ya Mtanzania mmoja mmoja ambaye sisi kama ADC katika engo yetu tunaona. Sasa unajua kwenye hiyo shida hiyo ya huyo anawaza hiki ndio anachokiamini kwenye engo yake na huyu hiki, ndio maana ya mkusanyiko wa vyama tofauti vya siasa. Kwa kila mtu ana haki ya kuwaza anavyotaka na kuongea anavyotaka, ambao sisi ADC wala haijawahi kutudisturb.
Okay. Faki, unakumbuka baada ya uchaguzi wa 2015 aliyekuwa mgombea wa chama cha ACT Wazalendo ambaye sasa hivi pia ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya uchaguzi tu wa 2015 tulikaa muda mchache, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alimtangaza kuwa ni mkuu wa mkoa, alimteua kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya hapo mheshimiwa yule alihama akaamua kuingia CCM moja kwa moja na mpaka hivi sasa. Lakini Mheshimiwa Mama wa Taifa amegombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020. Lakini tukizunguka kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, lakini tukizunguka mitaani na baadhi ya wanasiasa ambao wanazungumza, na kutokana pia alivyoweza pia kufanya vizuri na kuweza kupata coverage kubwa ya 2020, kuna watu wanazungumza sasa hivi huenda ukapata uteuzi wa Mheshimiwa Rais. Nataka nifahamu, umesikia? Lakini kama hujasikia, endapo Mheshimiwa Rais atakuteua kwenye uteuzi wake, uko tayari kuingia kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais?
Kwanza sijasikia. Kama dunia ndivyo inavyosema. Dunia, taifa langu ndivyo linavyosema, sijasikia.
Lakini nataka nikwambie kwamba kila mtu unayemuona anasimama sehemu kujaribu kuomba nafasi, iwe ni kwenye maofisi, hata kama anataka nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa soko, lengo lake kubwa linakuwa ni moja tu, kwenda kuongoza. Ana ndoto za kuongoza, ana ndoto za kufanya ambayo anaona hayatokei pale. Kwa hiyo ana hamu ya yeye kuingia kuwa part of kile ambacho kinafanyika, ndio ndoto ya kila mmoja. Lakini pia ukienda kwenye hoteli ukaagiza wali, ukiambiwa wali hakuna, umeisha na hakuna sehemu nyingine ya kula, ukipewa ukoko, huwezi kula ukoko na maji ukashiba, kwa sababu shida yako si ni njaa, huwezi kula ukashiba ukaenda. Kwa hiyo kama hukupata kikubwa, huwezi kupata kidogo. Tumeona pale Maalim Seif Zanzibar alikuwa anataka kuwa rais, lakini amekuwa makamu wa kwanza rais. Na amekaa ameona kwamba kuna haja ya kwenda kuwatumikia Wazanzibari, hata kama sio kwenye nafasi kubwa ya rais, hata hii iliyopo bado nina wajibu wa kwenda kuwatumikia Wazanzibari. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaweza kuambiwa bwana nafasi kubwa haipo, lakini kuna hapa nenda kafanya alafu akatae. Kwa hiyo hata mimi kama ikitokea nikiambiwa Queen kuna nafasi hii ndogo, nenda kawatumikie Watanzania, nitafurahi na nitakwenda kuwatumikia Watanzania kwa moyo mmoja, kwa sababu bado nina ndoto ya kuwatumikia Watanzania.
Unadhani Tanzania kuna upinzani imara? Na kama upo upinzani imara, unadhani huko kwa kiasi gani?
Upinzani imara upo, ni tu swala la kujipanga, lakini upinzani imara upo na tunaweza tukafanya vizuri tu katika chaguzi zijazo.
Labda tu unadhani sasa kwa baada ya uchaguzi huu kuisha 2020 upinzani utakuwa upo katika nafasi gani?
Utakuwa kwenye nafasi kubwa tu, wala hata bila shida, kwa sababu tumeona katika kipindi hiki cha hapa nyuma hapakuwa pana activity zote zile za kisiasa, lakini uchaguzi umekuja, vyama vimeonekana kama vile vilikuwa hai miaka 7 nyuma. Kwa hiyo chaguzi bado zitaendelea kuwepo na nguvu ya vyama bado itaendelea kuwepo, kwa sababu mwamko wa watu kutaka maendeleo kutoka kwenye vyama tofauti tofauti bado ni mkubwa.
Umemzungumzia Maalim Seif na umeonekana kuunga mkono kitendo cha yeye kuunga serikali ya Suki. Labda lakini bado kuna wapinzani wengine wana mgogoro na huu msimamo wa Maalim Seif kwa sababu chama chao kilijitokeza na kusema kwamba wataingia barabarani, hawakubaliani na matokeo ya uchaguzi. Na chama hiko hiko ambacho pia kiliwahi kutoa msimamo huo kabla. Una maoni gani?
Sasa unajua pia nenyewe nao ni ngumu wewe kuwa kwenye chama A alafu kuanza kusemea chama B.
Ndio.
Au wewe kuwa kwenye chama A alafu kutaka chama B afanye ambacho wewe ndio unachoona kwamba kwako wewe ni sahihi. Sababu nimeongea pale mwanzo, kila chama kina engo yake ya kutazama. ACT kwenye engo yao ya kutazama wameona kwamba ndio uchaguzi ulifanyika. Kweli palikuwa pana hitilafu, lakini bado kuna nafasi ya kufanya kazi kwa Watanzania na bado kuna wajibu wa kukaa kwenye meza na kuangalia tunatatuaje zile hitilafu pale mbeleni. Wakakubaliana kwamba sawa, tunarudi kwenda kufanya kazi kwa Watanzania. Kwa sababu kwanza ukiwa ndani ya mziki ni rahisi sana kutuni zile biti vizuri. Kwa hiyo wakiwa ndani ni rahisi pia wao kuweza kuangalia na kuyafanyia kazi mapungufu yaliyokuwa yamefanyika kuliko kuwa nje. Kwa hiyo kama kuna chama kingine ambacho kinaona wale hawakufanya vizuri, ni haki yao pia kuona, kwa sababu kwenye engo yao ya kutazama wanaona hivyo, lakini wale wenyewe waliokwenda wameona kwamba ule ndio mwafaka na ndio faida ya Wazanzibari na ndio faida ya Watanzania wote. ADC kama ADC, sisi tumewapongeza sana wale watu, tumewapongeza sana na tumeona walichokifanya ndio kitu ambacho kinatakiwa katika uzalendo wa nchi hii.
Tumalizie mwisho swali langu la mwisho kwa ajili ya haraka haraka pia. Unadhani wapinzani wamefanya kosa gani kwenye uchaguzi huu wa 2020?
Watanzania wanahitaji kusikiliza watu ambao wanakwenda kupeleka suluhisho la matatizo yao. Hawahitaji kusikiliza watu wanaokwenda kuwatangazia matatizo yao pia. Kwa hiyo katika kipindi hiki asilimia kubwa ya tuliosimama tulikuwa tunakwenda kuwapelekea Watanzania shida zetu na sio kuwapelekea Watanzania suluhu ya matatizo yetu. Kwa udogo wa chama changu na kwa ufinyu wa rasilimali fedha na rasilimali watu, sisi tumejitahidi kuwapelekea Watanzania maneno ambayo yanakwenda kuwapa suluhisho ya matatizo yao. Kwa hiyo tuna imani kwa sababu tumeongeza platform ya watu na tunakwenda kutengeneza pia pesa. Chaguzi zinazokuja tutakwenda kufanya vizuri sana kuliko vyama vingine ambao vinasimama kwenda kuweza matatizo yao badala ya kuwapelekea Watanzania matumaini mapya ya utatuzi wa changamoto zao.
Bado una ndoto tena kugombea urais 2020 kama Mungu atakupa uhai?
Sasa hivi ni mapema mno kuzungumza.
Vipi kuhusiana na swala la ruzuku ulimwomba Mheshimiwa Rais siku ile kwenye mkutano pale?
Yaani kila nikilala nikiamka hivi naangalia magazeti nisikie kama akasema ndio.
Kwa hiyo bado liko pale pale, ombi letu bado liko pale pale, vyama vinahitaji fedha kwa ajili ya kuweza kusurvive.
Tukushukuru sana pia.
Nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunitafuta, poleni maana mmenitafuta. Nawashukuru sana sana sana.
Shukrani sana. Of course ilikuwa ni exclusive interview. Mimi naitwa Dan Kaboma, tulikuwa na Queen Sendiga ambaye alikuwa mgombea wa urais kupitia chama cha ADC kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 28. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza. Kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu. Na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa kwanza kukufikia. Lakini sikuwa peke yangu, kama kawaida yetu, pia exclusive zote kali sasa hivi ni lazima utamwona Faki Sosi yuko pembeni yangu. Kwa hiyo naamini pia utakuwa umeenjoy.
This is BMTV online channel.